E bwana, moja ya issue ambao kwa sasa hivi inaondoka sana kupitia social media, moja ya kitu ambacho kinaenda viral sana kupitia mitandao ya kijamii, moja ya kitu ambacho bana kinazungumziwa sana sasa hivi kupitia social media mbalimbali, huku IG tayari kumechafuka, ni kuhusiana na Niffer, lakini kuhusiana na Fayvanny, ambapo wawili hawa wamejikuta wameingia kwenye platform mbalimbali bana bila kutarajia, nikizungumzia Instagram, kutokana na mkasa ambao kwa siku ya jana umeendelea kuibuka kupitia vyanzo mbalimbali. Sasa karibu sana Chris Media 24 kwa ajili ya taarifa za uhakika, taarifa ambazo zipo clear kabisa ili kuweza kukuelewesha nini ambacho kinakuwa kinaendelea huko ambako umekuwa ukipishana navyo. So mimi nakuja na clear hapa naweka mambo yanakuwa sawa kabisa. E bwana, kuna kisa ambacho kinazidi kuchukua nafasi hizi kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Niffer na Fayvanny. Jana tumeweza kuona Fayvanny alikuwa amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, amevaa gauni fulani hivi wenyewe wanaita abaya la bei kali sana, ni kali kinoma noma. Unaona? So haikuchukua muda mwingi sana tukaja tukuona Niffer naye amevaa lile gauni ambalo lilikuwa limevaliwa before na Fayvanny. So Fai hicho kitu alionekana kuto kukipenda zaidi na akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, muda sio mrefu wamtuma boda wako aje kununua gauni hili kwangu. Madam, ungesubiri hata kidogo basi mida ya jioni ndo ungeweza kulivaa gauni hilo. Lakini akasema lakini nashukuru umenipa angalau hata milioni 1 yako, umenionyesha support yako. So bana, wadau wakaja kwa comments na comments zikawa nyingi sana kuhusiana na issue. Wengi wanadai kwamba Niffer ni mtu ambaye of course amekuwa akizingatia sana trending, akiwa akizingatia sana brand, akiwa akizingatia sana masuala kama hayo hapo, unaona. Sasa watu wamekuja ku blame sana kwa swala la Niffer. Niffer amekuja kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Anasema anachotaka yeye ni kuzingatia business tu. Anazingatia business, then watu ambao wanahitaji kuweza kuongea naye moja kwa moja basi kuna namba maalum ya kuweza kuzungumza naye, lakini sio DM, kwa sababu DM kuna namba nyingi sana, jambo ambalo hata Mange pia ameweza kutia neno lake kuhusiana na mchakato mzima ambao umekuwa unaendelea. Sasa komenti yako kwa upande wako ni ipi? Unaweza kudondosha hapo chini tuweze kuisoma na tuone nini ambacho unakifahamu zaidi. Je, Niffer yuko sahihi kuweza kuharibu brand za watu kwa kile kitu ambacho kimeweza kuhappen? Msanuaji ni Chris Junior. Enjoy.